Fahamu hasara za matumizi ya P2 katika afya ya uzazi. Hii ni Bright View na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Mtazamaji, leo nitakufahamisha hasara za matumizi ya vidonge vya P2 katika afya ya uzazi. Vidonge hivi vya P2 vimeshika umaarufu sana kwa kipindi hiki. Siku za hivi karibuni wadada wengi imekuwa kama desturi kwao kuvitumia hivi vidonge. Tena wanakula dawa kama kitu cha kawaida tu katika maisha yao. Sasa P2 ni kifupi cha Postinor 2, ambayo hii ni dawa inayotumika kwa dharura tu, na vidonge hivi vya P2 havitakiwi kutumika kama njia ya mara kwa mara kwa ajili ya kuzuia mimba kwa mwanamke. Vidonge hivi vya P2 vyenyewe vinatakiwa kutumika tu endapo njia zingine za kuzuia mimba zimefeli. Kwa mfano, labda kondom imepasuka katikati ya tendo, au umefanya tendo na kusahau kuvaa kinga na kabisa unajua upo kwenye siku za hatari za kushika mimba. Kwa hiyo vidonge hivi vya P2 vinafanya kazi ya kuzuia yai lisipevuke kwa wakati wa mzunguko wa hedhi, lakini pia inafanya uteute ule kwenye uke uwe mzito sana na kufanya mbegu kushindwa kuogelea kwenda kwenye yai. Kazi nyingine ya P2 ni kubadili ukuta wa mji wa mimba ili kuzuia mimba kujishikiza. Kwa hiyo ufanisi sasa wa vidonge hivi vya P2 ni kama ifuatavyo. Hivi vidonge vya P2 vinazuia kushika mimba endapo tu vitatumika ndani ya masaa 72 baada ya kuwa umefanya tendo bila kinga. Na tena inakadiriwa kwamba P2 ina ufanisi karibu 85% kuzuia mimba. Hii na endapo vidonge vitatumika ndani ya masaa 24 baada ya kuwa umefanya tendo, ufanisi unaongezeka zaidi ya 95%. Kwa hiyo sasa ufanisi utazidi kupungua kadri masaa yanavyozidi kusogea, yani unakuwa haujavitumia kwa wakati. Kumbuka unatakiwa utumie ndani ya masaa 72. Kwa hiyo kutoka ule muda umefanya tendo alafu hujavitumia kwa wakati, kadri muda unavyozidi kuwa mkubwa wa kutokuvitumia ndivyo uwezekano wa ufanisi wa vidonge hivi unazidi kupungua. Na kutumia hivi vidonge vya P2 vitasaidia tu kama tayari na hivi vidonge vya P2 havitakusaidia kama tayari unakuwa umeshapata, kama tayari unakuwa na mimba. Lakini pia havikuzuii kupata magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi, kisonono na chlamydia. Dawa hii inaweza isifanye kazi vizuri kwa baadhi ya wanawake, hasa wenye uzito mkubwa, mfano mtu mwenye uzito zaidi ya kilo 74, na kama upo kwenye dozi zingine hii dawa haitokusaidia. Kwa hiyo kwa maelekezo zaidi namna gani ufanye ili uweze kuzuia mimba, zungumza na daktari wako, muulize kama hii dawa itakufaa ama la. Hii ni kulingana na afya yako. Hii ni Bright View, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza hiki tulichojifunza leo. Asante.